Ya Yesu, kanisa nimeokoka.
Asante sana. Nisimie wimbo tu kidogo, kidogo tu, kidogo tu.
Damu ya Yesu.
Asante sana. Majina yangu naitwa Pastor Jeremiah Ngei. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nitakuwa na launch hizo nyimbo hapa Joska Saturday, this Saturday. This Saturday niko na mkutano kubwa pale Joska. Ukifika Wacon, hapo nyuma kuna kanisa ya JCM. Nitakuwa na launch hizo nyimbo siku ya Saturday. Saturday nitakuwa na mkutano mkubwa sana wa kulaunch hizo nyimbo zangu. Ninaalika watu wote, barabara zote, watu watatoka sehemu mbalimbali wakikuja kulaunch hizi nyimbo tarehe 24 hii mwezi. Tarehe 24 hii mwezi nitakuwa na launch mkubwa sana pale Joska. Pale Joska nitakuwa na launch kubwa sana. So ninaalika watu wote, ninaalika watu wote. Mngependa kupita? Si mnaweza pita tu. Thank you so much. God bless you. Asante. Asante, asante. Asante. Launch ni kubwa sana. Nimealika waimbaji wa Ukambani kama vile Jackson Mutinda Masegete. Masegete atakuwa pale. Na ende waimbaji wengine wengi, wahubiri, Reverend Dr. Peace Mulu, yule aliimba Ombea Adui Yako, atakuwa hapo. Ni sherehe kubwa sana. Ninaalika watu wote, wale mashabiki mnanitazama kwa social media, ninawaalika kutoka pande zote. Njoo Saturday, Saturday, Saturday. Saturday nitakuwa na ibada. Saturday nitakuwa na ibada, ibada ya kimataifa. Mimi mwenyewe ndio nitakuwa ninaongoza kulaunch nyimbo zangu volume 1. Nimealika waimbaji kama vile Purity Kataiko, chakula itakuwa, watu watakula washibe. Njoo, njoo, njoo. Ibada yangu itaanzia Saturday saa 6. Ninaalika watu wote wa kutoka pande zote, watu wa Nairobi, watu wa Pipeline, watu wa kutoka sehemu mbalimbali. Njoo, utapata soda, utapata maji, utapata chakula, utapigwa picha. Ni sherehe kubwa ya kimataifa. Ninawaalika watu wote, naalika watu wote this Saturday, this Saturday, this Saturday. Watu wamesupport, utapata soda, utapata maji. Watu wote wanakuja Saturday, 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 Saturday. Oh my God. Rika ba, ba, ba. Wale ambao mnaitazama this Saturday, this Saturday, tupatane pale Joska, JCM, JCM Joska, JCM Joska. Nitakuwa na launch kubwa sana, nitakuwa na mkutano mkubwa sana kuanzia saa 6 mkutano utakuwa umeanzia. So nakukaribisha mtazamaji wangu, unaweza kuwa unijui, ni mara yako ya kwanza kuniona, usishangae vile nimevaa. Saturday itakuwa noma. Saturday, Saturday nitakuwa noma. Saturday barabara zote, kuja uone vile Mungu anaweza akatenda, ndio ujue kuna Mungu. So nimesema kutakuwa wahubiri wakubwa na waimbaji ambao nimeita. Kuna yule mwimbaji aliimba Ombea Adui Yako, atakuwa hapo. Kuna Komando wa Yesu, Komando wa Yesu atakuwa hapo. Kama saa hii naenda Joska, this time, saa hii, after that minutes, nitakuwa hapo Joska, ndio naendelea kupanga mkutano. Watu watapewa soda, watapewa maji, maelfu ya watu. Ibada hii inakualika wewe. Njoo, njoo, njoo tu launch nyimbo volume 1. Kutakuwa na waimbaji. Nimesema Ndekea Muthanga atakuwa, Jackson Mutinda atakuwa, Steven Kasolo, yule aliimba Kitole, atakuwa kwa mkutano wangu. So ninawaalika, ibada yangu itakuwa Joska. Joska. Ukifika Joska Wacon, hapo nyuma kuna kanisa kubwa ya JCM. Ukifika hapo Joska, hapo nyuma kuna kanisa ya JCM. Ninakualika utakotambue. Kana Ngai nũngĩlasya ndia. Njoo uone pastor ambaye atakuwa ameinuliwa na Mungu. Mimi sikusoma sana, mtazamaji wangu, sikusoma sana. KCPE nilipata 103, 103. Science nilikuwa na 16 marks. Science. Composition nilikuwa na 08. Insha nilikuwa na 12. Insha. Sasa ukijumuisha hapo KCPE nilipata 103 KCPE.
KCPE nilipata 103. Lakini hiyo sikujalishe, Mungu ameniita kutoka nikiwa kijana mdogo, so ninakualika. Don't miss kwa hii ibada. Hii ni ibada kubwa sana. Hii ni ibada kubwa sana. Wale wananitazama kwa TikTok, YouTube, Facebook, watu wote, kutakuwa mpaka na security. Maaskari watakuwa pale kama 10 ambao watakuwa wakichunga ule mkutano. Nimesema kutakuwa chakula. Chakula, watu watakula chakula zote, mchele, pilau, nini, watu watakula washibe, maji, soda, everything itakuwa hapo kuanzia Saturday saa 6. This Saturday saa 6, ibada ya siku moja. Your life will never, never be the same again. Ninakualika, may God bless you. Wacha tufunge kwa maombi. Uko pale unahitaji maombi, nataka nikuombee na Mungu ataweza kukubariki. Ukitaka kusupport hii huduma yangu, wale wananitazama kwa simu, unaweza kutuma sadaka zako. Unaweza kutuma sadaka zako. Mimi napenda sadaka sana. Mimi napenda sadaka sana. Kama unanitazama na unataka kunipatia sadaka, nitumie sadaka hapo. 0110 86 92 43. Hiyo ndio namba ya kutuma sadaka yako na Mungu ataweza kukubariki. Ukituma sadaka, utakuwa umenisaidia kuandaa mkutano. Na mimi nimetoka mbali na ninaenda mbali. This year ikiisha, tutakuwa tumeanza kuingia mpaka Citizen. Ngoja uone ile kazi nitafanya mwaka huu. Oh my God. Itakushtua. Sasa kile kilikuwa kinanisumbua, nimeachana nayo. Ngoja uone. Ngoja uone. Ngoja uone, my friend. Ngoja, ngoja. Saturday njoo. Saturday njoo. Njoo Saturday na usikose. Saturday kuja. Ukifika hapo Waikon, uliza launching ya Pastor Jeremia iko wapi? Hapo ndani watu watajaa hapo. Nimetoa watu Mwala, Kabati, Kitui, Tala, Joska, waimbaji wote. Kama wewe ni mwimbaji, wewe ni mwimbaji wa gospel, njoo hiyo siku uone vile Mungu atatenda. Nyosha mkono wako hapa nikuombee na Mungu ataweza kukubariki. Nyosha mkono hapa wako, wale wananitazama through media, nyosha mkono wako hapa mbele niweze kukuombea. Wale wananitazama kwa social media, nyosha mkono wako hapa niweze kukuombea, na Mungu wetu wa mbinguni ataweza kukubariki. Wewe ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa, usifike mwisho. Kama tungefika mwisho, hatungefika hapa. Na tutainuliwa watu wakipiga pang'ang'a. Wacha wapige pang'ang'a. Wanapiganga pang'ang'a mchana na usiku wanalala. Wanapiga pang'ang'a na ni takataka. Sitishwe na pang'ang'a za watu. Yule mtu anapiga pang'ang'a, muangalie ako na nini. Kama anapiga pang'ang'a, ako na nini na pang'ang'a yake? Si utengeneze mkutano kama hiyo yangu. Wacha pang'ang'a. Wacha pang'ang'a. Pang'ang'a yako, kuja uone pang'ang'a yangu hiyo siku. Nitakuonyesha pang'ang'a ya watu werevu vile inakuanga. Pang'ang'a ya watu werevu this Saturday. Hiyo kanisa itakuwa imejaa hivi this Saturday. This Saturday. This week Saturday. Nimetoa watu Tala, nimetoa watu Mwala, na watu watakuja, maana mimi ni kijana mdogo nahubiri. Ngoja uone. Wacha tuombe. Nyosha mkono wako hapa mbele. Jehova, nasema ni asante, pokea sifa zote na utukufu. Bariki kila mmoja anaotazama, bariki mtazamaji wangu, mahitaji yake yote ukaweze kuyatimiza, ukatengeneze njia pasipokuwa na njia, kwa sababu yeye ni Mungu. Tarehe 24, Saturday hii wiki, tunaomba kibali, tunaitisha watu sehemu mbalimbali, watu wakasupport hii huduma yangu. Naitisha watu, nadai watu kutoka Ukambani, kutoka Nairobi. Jehova, ukaachilie neema kwa hii mkutano katika jina la Yesu. Kupitia mkutano watu wakapone na wakakombolewe katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen. Unahitaji namba yangu, nitakupatia. Namba yangu ya simu ni 0110 86 92 43. Hiyo ndio namba watu huwa wananisupport naye. Hiyo ndio namba watu huwa wananisupport naye. Mimi sio mtu nimesoma sana. Mimi ni pastor, sijasoma. Mimi ni wa class 8. Na ndio maana nahubiri na slippers kwa media. Mimi sikusoma. Mimi ni wa class 8. Nilipata KCPE yangu. Nilipata 103 KCPE. Nikaambia mama yangu na Kikamba, "Ndukate ng'ombe nguso, ndukate ng'ombe ya nguso methenge kala nesu." Sasa mimi niliona mimi ni ng'ombe ya masomo. KCPE nilipata 103. Nikaambia mimi maisha yangu Sijawahi kanyanga secondary. Sijawahi ingia secondary. Kutoka nizaliwe. Kutoka nizaliwe. Nimekuambia KCPE nilipata 103. KCPE, mtihani wa class 8. Lakini hiyo haijalishi. Nakualika this coming Saturday. God bless you. Na Mungu awe pamoja na wewe. Bye bye.